Mwanzoni kabisa wakati Sharaa anaingia kwenye amempindua Al-Bashar, ulikuwa na wasiwasi naye sana kwamba ataweza kweli, lakini tumekwisha anza kuona kwamba tayari kuna huo mgawanyiko na tayari kuna hizo options kwamba Syria igawanywe, yani wao wajitegemee, Al-Sharaa atajua yataongoza Damascus na kwingine. Je, unamuonaje Al-Sharaa na changamoto hizi hapa, na unauona urais wake kuwa na changamoto gani?
Ili tuelewe urais wake unafanyaje kazi kwenye Middle East, yani na Syria, lazima tuangalie culture ya Middle East na haya matatizo yote Henry kaongelea. Ukiangalia historia wale inaonekana tangia wametokea Syria, wako hapo, wengine wako Golan Heights, wengine wako Israel, wengine wako huku na Mabedui, na kuna hizo ethnicities zingine ambazo wamezitaja Ali na vitu kama hivyo. Middle East iko very complicated. Sasa Dr. Roy Casgada, mmoja wa wanahistoria bora kabisa ambao mimi nimewahi kuwafahamu, anakwambia matatizo yote ambayo yako Middle East na asilimia kubwa ya dunia yote yanaanguka kwa sababu yanamwangukia Mwingereza. Mwingereza wakati wa utawala wake na wakati ametoka katuachia matatizo mengi sana, na hata hivi vita vya Kongo ambavyo vinatokea tuliongelea kwa kipindi cha nyuma kwamba wakati wanaigawagawa Kongo, Rwanda, Burundi, kuna katikati walipopitisha mipaka unakuta kuna jamii huku huku, kwa hiyo ukigawa inaleta matatizo. Same thing kwenye Dubai, nani Middle East ile wakati inaongozwa yote na Ottoman Empire, walikuwa na mfumo mmoja, walikuwa na mfumo fulani wa uongozi ambao ulileta utulivu pale, lakini Uingereza aliposhinda vita vikuu vya kwanza vya dunia na Mfaransa, wakaigawagawa Middle East walivyoigawa wao, imesababisha matatizo mengi sana ambayo mojawapo ndo ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi. Sasa unatakiwa ujue mentality ya na culture ya Waarabu, kwa sababu tukiongelea Middle East sio wote ni Waarabu, lakini asilimia kubwa ni Waarabu. Na hii nikiongelea Waarabu ni kabla hata ya hatujaongelea mambo ya kiimani na ya kidini. Ni watu ambao wako proud, wana ufahari fulani, kama vile ukiangalia Wamasai ni watu ambao wana they are proud of themselves nini, hawapendi kuingiliwa kwenye culture zao na vitu kama hivyo. Ukimzengua yuko tayari kulianzisha. Same thing kwa culture hizi. Sasa kwa watu ambao wanafuatilia historia katika Middle East, ni watu wachache sana ambao waliweza kuitawala Middle East kwa ukubwa na ujumla wake, na kukawa kuna utulivu. Inahitajika mtu ambaye ana character very strong. Ndo maana ukiangalia kabla ya Saddam Hussein Iraq jinsi ilivyokuwa, lakini Saddam alivyoingia, pamoja na mapungufu yake yote aliyokuwa nayo, hakuwa malaika, na kama mimi mwenyewe sio malaika na vitu vingine, lakini he was a strong character, ikaleta utulivu kiasi fulani kuliko tunachokiona sasa hivi. Baada ya kuanguka Saddam, yakaibuka sasa makabila na tumeona kilichotokea. Same thing ukiingia Libya. Libya, Gaddafi was a strong character. Wakati yuko pale, makabila yote yaliyokuwepo pale aliweza kuyatuliza na kuyadhibiti pamoja na mapungufu yake kama vingine wote wengine waliokuwepo. Same thing kwa Sudan tumeona, same thing kwa Somalia. Kwa hiyo kuna ethnicity fulani, culture fulani ambayo ni ya Middle East, na hii inaenda mpaka Asia. Ni watu ambao wana ukabila, alafu wako proud na wako very territorial and wana protectionism, yani wana ulindaji kama Druze ulivyosikia kwamba waruhusu mtu kama hujazaliwa na vitu kama hivyo. Sasa baada ya nani Al-Assad, kuanzia baba yake mpaka yeye, pamoja na mapungufu yake yote, he was a strong character. Aliweza kuzituliza kabila zilizokuwepo pale kwa njia, sio kwa nguvu peke yake, lakini kila mtu kupewa baadhi ya wadhifa na vitu kama hivyo, pamoja na mengine aliyokuwepo. Sasa hicho sikioni kwa Mohamed Al-Sharaa au Ajaulani. Ajaulani is too soft. Ajaulani is a pleaser. Jaulani ni mtu wa kuridhisha, ni mtu ambaye anatamani aridhishe kila watu. Ndio maana tangia mwanzo nikasema tujiandae kwa Libya 2.0 inakuja. Nilisema nikasema pia tujiandae Yani Syria naiona inaenda kugawanywa kama maeneo kama matano, na tunaanza na hii Sauda Sweida ambayo itakatwa, wanataka kuiunganisha na Golan Heights. Na kuna video ambayo imecirculate, sijui kama aliona, kwamba inasemekana kwamba unajua siku hizi na kuna AI nyingi, kwamba nani Pakanyau amesema anaenda kuitafuna. Unaona, kasema anaenda kuitafuna ile na kuiunganisha na eneo. Na Henry kaongelea vizuri sana kwa mtu ambaye ukiacha politics na maneno ya kisiasa yaliyoko nje, ile ni society ambayo iko karibu sana na Israeli, na hata maeneo ambayo wanakaa pamoja na wana coexist vizuri sana kwa amani, tofauti na sehemu zingine, let's say kama West Bank, Gaza na kwingineo, hawa coexist vizuri kwa amani. Japokuwa na hii inatuonesha kwamba kulikuwa kuna uwezekano wa West Bank na Gaza kucoexist kati ya Zionist Israel na walioko pale, kama vile wanavyo coexist katika Golan Heights na maeneo mengine walioyachukua pale. Kwa hiyo inakwambia ni watu aina gani. Na Jolani, nadhani mmeshasikia kwamba kuna waziri wa ulinzi na baadhi ya viongozi wakuu wa Israeli wameshasema kwamba wamle kichwa Jolani. Uturuki kaingia kati na kusema kumwambia, kamtoa, yani actually hayuko kwenye ikulu yake, wamemchukua wameenda kumlinda sehemu. Kuna makala nimeyatoa hapa siku tatu ambazo ziko SNS na kwenye page kule, nikaongelea vita kati ya Iran na Israel 2.0. Na katika kuongea nikasema kwamba Israel, Uturuki, Marekani, CIA, Saudia, Qatar na wengineo walikuwa na lengo moja la kumtoa madarakani Assad, na wakashirikiana kwa pamoja wakamtoa, lakini kila mmoja ana matakwa yake ndani ya Syria. Uturuki naye ana project yake ambayo ni the Greater Turkey ambayo tutakuja kuiongelea mbeleni, lakini Israel anataka the Greater Israel, kwa hiyo anataka aitafune. Na baada tu ya kuanguka kwa Assad, achana na Golan Heights, kuna maeneo mengine na kuna milima mingine ambayo tayari alishaitafuna akaihamishia kwake. So kinachoendelea ni kitu gani? Lazima ujue michezo inavyochezeshwa. Magaidi, hii mifumo ya kimagaidi ambayo tunaijua sisi, Al-Qaeda, ISIS, ISIL, Boko Haram na wengine wengine hao ambao wamekuja, roughly wameanza 20 years ago, miaka 20 iliyopita, na baadhi ambayo kidogo imeanza nyuma nyuma kidogo ya hapo. Kwa hiyo imeundwa miaka ya karibuni, imetengenezwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya necessity, kwamba inabidi adui awepo ili tuweze kupigana na adui, ili tuweze kupata funding za adui. Leo hii nchi tuchukulie nchi kama gani? Nashukuru Mungu, Mungu anajalia kwamba Tanzania tuna vita na hatujapigana vita muda mrefu. Leo hii tu out of nowhere waambie bana, sikiza, tunaongeza budget kubwa kwa sababu ya jeshi na vita. Watu wataanza kuuliza maswali, kwa nini? Kwa nini tusijitengeneze barabara? Kwa sababu hakuna necessity ya sisi, hatujaona kwamba kuna threat, immediate threat ya kuingia kwenye vita. Lakini ikitokea tukisikia kwamba budget imeongezeka, hatutakuwa tuna tatizo. Kwa hiyo kunapokuwa kuna tatizo, inawezesha the military industrial complex kuendelea kufanya biashara. Kwa hiyo kuna magaidi ambao wametengenezwa au tuliwataja, alafu kuna Druze, ni karata ile ile ya Wakurdi. Wakurdi kama vile walivyotumiwa ndani ya Iraq na walikuwa na eneo lao likaikiwa no fly zone na wakatumika Iraq, na maeneo mengine ambayo wametumika including Syria pia. Druze ni karata ile ile, ni jamii ambayo ipo imewekwa sasa hivi, ndo muda muafaka wa kuwatumia. Kwani miaka yote tulikuwa tujui kwamba Madruze wapo, walikuwepo, hatukuwahi kusikia. Kwa hiyo sasa hivi huu ndo muda mwafaka. Ashara ni character ambaye he is very weak. Kwa hiyo matokeo yake mimi nadhani kutokana na indicators kwamba Asauda ile yani very soon itamegwa, na nadhani ilivyotokea machafuko, serikali kama serikali ya Syria ikatuma wanajeshi kwenda kuzuia machafuko. Druze wakachukulia kwamba HTS, kwa sababu Madruze hawakubali utawala wa Sharaa, hawaukubali.
Utawala.
Kwa hiyo wakachukulia kama hawa wamechukulia fursa kuja kutuvamia, ikatokea machafuko. Israel wakaingia kuwasaidia.
Henry kaongea vitu ambavyo very logic. Matatizo yako ya Sauda, unaendaje kushambulia Damascus, mji mkuu, sehemu ambayo hata haihusiani? Unajua kuna vitu ambavyo
Una maisha Suwaida.
Asuweida.
Sweida.
Swaida.
Sweida. Unajua Sauda na Sweida vinafanana kwa sababu maana yake ni nyeusi.
Ah, okay.
Yeah. So unaendaje kushambulia mji mkuu katika makao makuu wakati machafuko yako huku? Matokeo yake baada ya kushambulia HTS ya Jaulani ikatoa majeshi yake. Ilipovuta ise, nilikutana na video wale Druze walifanya maangamizi, nimekutana na video jinsi yani kwamba sasa si wale wao si ndio majority katika eneo la Sueida. Alafu Bedui wako lakini sio wengi. Na jeshi la Jaulani HTS limetoka. Ebane, walifanya mauaji ambayo nimeona kwenye video, wengine wanatupwa kutoka magorofani, watu wameuawa. Kwa hiyo mabedui waliuawa sana katika kipindi ambacho Jaulani baada ya kupigwa mabomu na vitu nani. Kilichotokea, mabedui ikaitisha sasa wito, ndio hiyo nakwambia lazima ujue culture ya Middle East. Wakajikusanya zaidi ya inasemekana kati ya 40,000 mpaka 60,000 ya Bedui kutoka Syria nzima, na wenyewe wakaja kuingia Asweida kwa sababu ya kulianzisha, zikapigwa tena. Sasa hapo ikabidi tena baada ya kuona hivi, ikabidi tena wawaite tena hao au HTS kuja kuingia, baada ya kuona kwamba huenda kwamba kweli HTS walikuja kama serikali ya kutaka kutuliza, na inaenda back and forth. Lakini hii ni karata ambayo moja ya karata ambayo itatumika. Kuna ile nishaongelea Hegelian dialectic, thesis, antithesis na synthesis. Kwa hiyo unasababisha tatizo alafu unakuja na form, unakuja na solution. Kwa hiyo kimenuka hapa, solution ni kwamba jamani, hapa inabidi kwamba nyinyi hamkubaliki, kaeni huku, hawa ni washikaji zetu, inabidi tuwatenge, tunaweka fence, wanaingia, ndo eneo limemegwa. Kama vile niliongelea kwenye makala ya vita vya Israel na Iran, Northern, na hii kakiongelea Henry. Iran leo hii watu wakiongelea wengi, asilimia kubwa wanajua Shia peke yake. Shia ni dini, lakini kuna ethnicity. Hivi unajua sehemu yenye Wayahudi wengi zaidi namba 2 duniani ni Iran. Unajua mtu unaweza ukashangaa, ukiacha Israeli ambayo ndo kama taifa lao walilolitengeneza, sehemu yenye Wayahudi wengi, Jews wengi zaidi ni Iran, na wanaishi kwa amani kabisa, na wana vyeo, wana ibada zao, wana sinagogi zao, wana mambo yao kama kawaida kwa miaka nenda miaka rudi. Hatujawahi kusikia matatizo ndani ya Iran kati ya Mashia na Majews. Na Jews, ukiacha Zionist ambao ndio maana nasema tatizo ni Zionist, ukiacha Zionist ambao wako pale katika eneo la Israeli pale, wako all over Middle East. Afrika wako, Morocco wako, Tunisia wako, Iraq wako, Yemen wako. Mimi nishai kuwaona wakati nilipoenda kutembea Yemen, wako kule na maeneo mengine kule. Unapoongea kwa nani, kwa unaona kwa kina Houthi kule Northern Yemen wapo, yani ukienda unapishana nao kabisa, wana nywele zao zile kama kawaida na wanaendelea na, kwa hiyo wamekuwa wana coexist vizuri sana. Zionist ndio imeleta haya matatizo. Kwa hiyo Iran pia kuna issue ambayo inakuja inatengenezwa ambayo ni hao wanaitwa Azeris.
Kurds.
Waazeri ambao ni majirani wa Iran. Kwa hiyo kuna kamchezo ambacho tutakuja kukiongelea mbele. Yaani ninachotaka kufanya ni ku highlight kwamba kinachotokea, hii ni karata ya sasa hivi. Yaani muda, unajua unaweza mkawa mnacheza kwa watu ambao wanacheza last card, unakuwa na karata zako, unajua kwamba hii naiweka hii baadaye, hii mtu akinipiga joka na mimi nampiga wake.
Akinipa ile mbili, mimi nakuwa na joka. Akiweka mbili tu, mimi napiga joka na kula saba namaliza.
Yes. Yes, kwa hiyo sasa hivi ndo muda mwafaka wa Israeli kutumia karata ya Druze. Ameongelea Henry na ninasisitiza, Druze wamekuwepo katika hilo eneo tangia mwaka 1967 wakati Israeli ilipochukua Golan Heights. Kwa hiyo wako pale, haikuwa muda muafaka wa kutumia karata, lakini huu sasa hivi nani ameshaondoka, Assad. Kuna kiongozi ambaye yupo yupo tu, bendera fata upepo, Anaweza akafanya, wanaweza wakafanya wanachokitaka pale, na hii itaanzisha domino effect. Wakishaiteka tu ile Asweida, na wengine watasema ha, na sisi kumbe tunaweza tukawa na eneo letu. Kwa hiyo ndo Syria itameguka hivyo.
Sawa.